Ya Yesu kuja duniani haikuwa tu yani kwamba Mungu alifurahia kuja. Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mtoto wake ili kila anayemwamini asipotee ila awe na uzima wa milele. Sasa Mungu akawaza, kwa sababu unajua masharti ya kiumbe kilichokuwa kinatakiwa ili kurudisha uhusiano yalikuwa matatu. Sharti la kwanza, hicho kiumbe, hiyo sadaka lazima awe ndugu damu. Sasa malaika hawana, na malaika wameumbwa kwa moto, kwa hawakuwa na sifa ya kutoa sadaka. Sharti la pili, tukabaki sasa sisi wanadamu. Sharti la pili, hiyo sadaka lazima isiwe na hatia, iwe safi, isiwe na dhambi. Hakuna mwanadamu asiye na dhambi, maana wote tulizaliwa baada ya anguko. Hiyo sadaka itimize haki ya Mungu, at the same time ionyeshe upendo wa Mungu. Ina maana hiyo sadaka iwe na uwezo wa kufa na kufufuka. Hakukuwepo na kiumbe cha namna hiyo. Yesu akaamua kuwa kiumbe. Unajua kwa nini tunasema Yesu ni mwana wa Adamu? Ule mwili wa mwanzo usiokuwa na hatia ndio aliuvaa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaja akatesea ili arudishe uhusiano wa sisi